Ujio wako katika mkoa wa Mwanza, labda unaweza kuelezea watazamaji mapungufu yapi ambayo uliyakuta na sasa uwezekano unayaendelea kuyakabili au yameisha kabisa. Karibu sana. Labda hapo katibu, umezungumza kwamba hakutokea mtu wa kuweza kuwajaribu kupunguza hasira. Ina maana sasa hivi mkoa wa Mwanza katika upande wa chama hauna wazee wa kuweza kutuliza ghasia, wakati mwingine kukaa chini na kuweza kutuliza dhoruba. Inawezekana hamna. Kama ilitokea hivi na likaendelea mpaka wajikuta kwamba hata umepoteza baadhi ya wabunge ukawa umekwenda upinzani. Sasa hili unaweza kuambiaje watazamaji labda na wanachama kwa ujumla?
Sina maana hiyo.
Labda sasa tuje sasa, ujio wako umefika ukakuta hali kama ipo, ulichukua hatua gani mpaka sasa kufikia kwamba unavyo, labda unaweza kuona kwamba umemaliza mambo ambayo kwa kweli yalikuwa yamekigawa chama, kama ulivyosema kwamba uchaguzi ule uligawa, ulikuwa na makundi na kusababisha kupoteza hata baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa za muhimu. Labda umeweza kufanya kipi sasa mpaka watazamaji labda wajaribu kuambia kwamba sasa mambo yako sawa?
Tunaendelea na kipindi chetu cha Karibu Mwanza. Leo ninaye mgeni katibu wa CCM mkoa wa Mwanza, ambapo tunaendelea kuzungumzia uhai wa chama, lakini pia kuweza kueleza hali halisi, hasa tunapoangalia sasa tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Nafikiri umefuatana nasi tangu tulipoanza kipindi hiki, unaweza kuamini kabisa kwamba yanayozungumzwa ni ya kweli na sasa nataka kufanya kazi. Nilikuwa nasema hivi, kuna kipindi hasa baada ya kuwa kama ulivyosema kuwa na makundi, wananchi hasa wana CCM walionekana kama wamepoteza imani kidogo na nguo zile, uvaaji wa nguo za CCM wakawa wanasita, wakati mwingine akipita mitaani amevaa nguo za CCM wanamkejeli kidogo hivi. Lakini sasa naona kwa siku hizi 3, 4, 5 zilizopita, siku kadhaa hizi imeanza kuonekana uhai na uvaaji wa nguo, mtu anavaa. Hili unalisemaje labda katibu? Sasa kuna hili, kuna tofauti. Chama cha Mapinduzi ukiangalia wanachama wake hata kwenye mikutano utakuta ni watu wazima. Upande mwingine wa upinzani, tukisema upinzani kwa sababu sasa unakuta kwamba wapinzani ni CCM na Chadema kwa ujumla, utakuta kuna watu wa rika la kati lakini na vijana wadogo. Sasa huwezi kuona kwamba CCM itafika wakati sasa wale watu wazima watafikia watakapofika wanakwenda wanakuwa, hauwezi kuona kwamba baadaye utakuja kukosa wanachama, utakuwa wazee wamezeeka, na hawa kwa sababu wana nguvu kazi bado wana vijana wadogo wadogo. Huwezi kuona kwamba hapo sio umejipanga kwa vipi hilo?
Sio kweli kwamba hatuna vijana. Vijana wapo. Ni kwamba tu kwamba unavyoangalia haraka hiyo ndio inakuwa kama ndio tathmini. Lakini vijana wapo. Sio vijana wa CCM wengi tu. Ila
Lakini kuna kipindi walikuwa labda walikuwa wamekata tamaa, walikuwa wameogopa kidogo.
wapo. Sawa. Nataka nikwambie tu, nataka nikupe tathmini sasa.
Swala ambalo linaonekana kwamba wanapofanya wapinzani, kwanza wanapofanya mikutano CCM wanakuwa na ulinzi labda wa kutosha, dola inakuwa iko karibu nao, lakini wanapofanya wapinzani kuna wakati mwingine mabomu kupigwa na vurugu vurugu, kitu kama hicho. Sijui unasemaje? Mwisho unakuta kwamba wananchi wanasema kwamba CCM mikutano yao wanapendelewa na dola. Hilo unasemaje?
Iko hivi, kwanza ambacho tumesha
Endelea kwa kutazama kipindi cha Karibu Mwanza. Leo ninaye katibu wa CCM mkoa wa Mwanza. Tunaendelea kuzungumza mambo mengi kama unavyosikia, na na imani kwamba unafuatilia mazungumzo yetu. Mwaka ule ulipoteza ubunge tena sehemu zote mbili, Ilemela na Nyamagana. Nafikiri kwa sababu hizo zieleza. Mwaka huu unasemaje? Katibu, tulikuwa na uandikishaji wa daftari la kura ambapo pale kulipoanza hizi shughuli zilikuwa kwa kweli zilikuwa na matatizo mengi, kulalamika, wakati mwingine ana vidole vinakuja kuonekana ndivyo sivyo, wakati mwingine vyombo vilikuwa vinatatiza. Lakini kwenye mkoa wa Mwanza tumejaribu kuona zoezi limekwenda vizuri, sijui yani utakavyoeleza watazamaji, lakini kwa mtazamo tunaona kama limekwenda vizuri. Kwanza ulitumia mbinu zipi za kuweza kufanikisha hili zoezi? Lakini kama kulikuwa na mapungufu yapi ambayo uliweza kuyaweza na Zoezi likaenda vizuri. Lakini la tatu, ulikuwa umetegemea asilimia zipi za kuweza kuonekana kwamba umefaulu na asilimia zipi zilipatikana katika uandikishaji wa kupiga kura?
Mm.
Je, kiwango ambacho kilikuwa kimewekwa kilitimia na kuvuka labda? Vijana safari wameonekana wamejitokeza kwa wingi, vijana wadogo wadogo wamekuwa wengi sana, yaani waliotimiza umri ule wamelitambua hilo kwamba kuna haja, au kwa vile kulikuwa na kupata kile kitambulisho labda kile ndio kimefanya kuvutia. Swala la watu kujiandikisha sio raia katika mkoa wako wa Mwanza ilijitokeza hili? Maana sehemu zingine tulikuwa tunapata taarifa wanakamatwa watu wanatoka nchi jirani kuja kujiandikisha.
Na endapo atakuwa amebahatika kujiandikisha, je, bado kuna udhibiti wa siku ya kupiga kura? Pia anaweza kujikuta anazuiwa au akishapata hiyo kadi hiyo, akishajiandikisha basi hiyo imepita hivyo. Okay, sasa tuje kidogo tukimbie kwenye swala hili la mtanange huu tulioupata huu wajuzi wa kuweza kuanza kupata wa Tanzania mpaka kuja kumpata mgombea mmoja sasa ambaye mnaye katika Chama cha Mapinduzi. Tuliona kulikuwa na watu wengi sana ambao wa Tanzania. Kwanza hii ni mwaka huu imetia fora. Ni nini kivutio chake nini? Au nafasi hiyo sasa imesha kuonekana ina watu wameshaanza kuona kuna manufaa kule mbele ya safari kwenye nafasi ile. Maana nakumbuka Mwalimu alikuwa anakemea kwamba hiyo na sehemu hiyo ya Ikulu ina kazi, ina matatizo yake. Lakini mwaka wameshashika watu nini? Labda wananchi waweze kufahamu, unaweza kutoa vigezo viwili ambavyo vinaweza kumfanya mgombea au Mtanzania akajikuta hata kama alikuwa na sifa za kuonekana. Unajua kwa wakati mwingine kuna mashabiki, itakuwa kumtoa au tunakuja lugha ya sasa kukatwa. Hilo hawalijui wanapoingia. Tumempata mgombea upande wa urais CCM. Anauzika kwa sababu tunavyokumbuka sasa hivi kuna vyama vingi na kila chama kina mvuto wake wakati mwingine kama tunaona. Sasa upande wako unajibu.
Na yale makundi sasa yaliyokuwepo waliokatwa, bado nazungumzia, natumia lugha hiyo kwa sababu kwa wasikilizaji na watazamaji nafikiri naongea zaidi, waliokatwa sasa mnarejesha vipi kuwa kitu kimoja? Maana wengine wanahisi labda, na tumeona sasa, nafikiri hili nalo utalisemaje, baada ya kukatwa sasa hivi watu wanaanza kuhama kwenda kwenye vyama vingine. Je, huu mchezo utaendelea au ulikuwa ni kushtua tu? Na wanadhibitiwaje? Je, na hakuna sheria ya mtu labda ameshindwa katika chama kumweka kwamba wewe huwezi kutoka kulingana na sababu hizi na hizi na hizi? Unaweza kusemaje? Kwa sababu unavyoona sasa kutakuwa na watu kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, na hii nayo inaleta tatizo. Sijui unaweza kusemaje wakati tunaporudi sasa kwenye mkoa wa Mwanza, kuna sasa hivi ukiangalia hali ya uchumi, vijana sasa hivi wengi utakuta wanalanda mitaani, wengi watoto hawa tunaoita watoto wa kuleana wengi sana mitaani, lakini pia vijana wamemaliza shule bado wanazungumza swala la kuajiriwa. Sasa sera inasemaje katika upande wa CCM kuhusu muonekano huu sasa hivi katika mkoa wa Mwanza, hasa tukiangalia hapo mjini?
Machinga na mama ntilie mara mara kusumbuliwa, wanawekwa hapa, kisha tena wanatolewa, wanawekwa hapa. Hilo unalionaje? Kwa sababu unakuta kina mama wakati mwingine wanalalamika kwamba tunasumbuliwa, lakini pia na machinga ambapo ni vijana sasa au rundo la vijana kama hao wameenda kujiajiri kama hivyo, lakini unakuta kwamba wakati mwingine kusumbuliwa. Sasa kama Chama cha Mapinduzi ambao ndio tawala, unasemaje hilo? Nakushukuru sana ndugu mtazamaji kuwa nasi katika kipindi hiki cha Karibu Mwanza dakika 45 ambapo tumezungumza mambo mengi ya maendeleo ya kisiasa, lakini kijamaa na kiuchumi pia. Nimekuwa naye katibu wa mkoa wa Mwanza kupitia Chama cha Mapinduzi ndugu Miraji Mtaturu, ambapo tumeongea mambo mengi na imani kwamba katika mazungumzo haya wewe umeweza kufaidika na mazungumzo yetu. Basi endelea kutazama Barmedas, kwani sisi tunatangulia, marudio yanafuata. Asante sana.